Nikupe pake ya leo ambapo leo hii kuna mchezo mwingine wa pili kati ya Tanzania na Uganda chini ya umri wa miaka 20 wakiwa wanajiandaa kwenda Mauritania kushiriki mashindano ya AFCON 2020 ambayo inachezwa huko katika nchi ya Mauritania. Lakini pia kuna mchezo wa Yanga leo hii Yanga anacheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Africa Sports, mchezo ambao utachezwa saa 1. Huu wa vijana utachezwa saa 10 jioni, lakini huu wa Yanga utafuatia katika uwanja huo wa Chamazi leo hii ifikapo saa 1 kamili. Lakini pia kuna michezo tofauti tofauti leo hii. Bundesliga itaendelea ambapo kuna baadhi ya michezo tu, Borussia Dortmund atacheza pia leo hii, hali kadhalika EPL kutakuwa na mchezo kati ya Aston Villa na Arsenal, mchezo ambao utachezwa saa 9 na nusu. Lakini tuna uanzishwaji wa ngumi za mateke na vifuti na tutasaidia fawe inaitwa Vitasa Plus.
Vitasa Plus.
Yes, ndio.
Ile ilikuwa ni Vitasa kamili, lakini sasa leo hii inaitwa Vitasa Plus, imeongezewa plus leo hii katika viwanja vya PTA.
Ndio. Vita Plus. Ndio. Ndio.
Nitakupa mapambano yake ambayo atachezwa leo hii ikiwa ni mwendelezo wa mwamko wa fani ya ngumi, kwa maana ya kwamba mchezo huu ni sehemu ya ngumi, lakini umeongezwa kitu na ndio maana inaitwa Vitasa Plus.
Ndio.
Hivyo basi leo hii katika ukumbi wa PTA pale Sabasaba tutaweza kushuhudia kwa mara ya kwanza katika channel za Azam mapambano yakichezwa.
Ndio.
Hivyo basi itakuwa ni sehemu tosha. Lakini leo hii pia kuna mchezo wa raundi ya tatu kutafuta mshindi wa tatu wa CHAN kati ya Guinea na Cameroon.
Ndio. Ndio. Na wenyeji Cameroon
Hawakucheza vizuri katika mechi yao ile dhidi ya Morocco.
walikuwa na makosa mengi sana. Unaona Morocco alikuja kwenye ule mchezo, unaona kabisa kuna kitu alikuwa anahitaji, lakini kabisa na Cameroon hata kwenye kupita kwao kufika katika nusu finali walikuwa na visanga visanga vingi sana.
Nguvu zilikuwa sio hoja.
Ukiona mechi yao na Congo waliwapa watu visa vya corona katika mechi zao za makundi, kuwa na visa visa vingi sana, ingawa ndani ya uwanja na uwezo, lakini kuja kukutana na wachezaji wa Morocco ambao wako tayari. Morocco sifa moja ya timu ambazo zinatoka kwenye hizi nchi za Kiafrika ambazo zina asili ya Kiarabu, wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye timu zao za ndani huwa zinafanya vizuri. Ukiangalia Wydad, ukiangalia Al Ahly, ukiangalia Zamalek, yani wachezaji ambao wanacheza ndani wale ni wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri, na ukiweza kuona hata klabu zao za ndani unatoka kuzungumzia Wydad, Zamalek, Al Masry, yani klabu zile ambazo zinatoka kwenye nchi zile za Kiarabu, ukija kukutana na klabu ambazo zinatoka ukanda tofauti tofauti, huwa lazima zifanye vizuri. Kwa hiyo wanapochukua au inapotokea michuano ya ndani ya namna hii, kwa maana kwamba wimbi kubwa la wachezaji au vikosi vyao vinakuwa na wachezaji wengi ambao wanatoka ndani na ambao wao wanafanya vizuri katika klabu zao. Kwa hiyo timu zao za taifa zinakuwa vizuri, tofauti na timu au mataifa mengine ambao timu zao wachezaji wao wengi ambao wanafanya vizuri kuna timu za taifa ambao wanatoka ndani. Kwa hiyo kwangu nimeona Morocco aliingia na sifa nyingi za kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, tofauti na Cameroon ingawa walikuwa katika uwanja wa nyumbani.
Okay, huyo basi ni kijana chipkizi. Hivi niseme chipkizi Seba? Hapana. Nitakuwa nimekonea.
Kabisa kabisa kabisa.
Seba pamoja na Fau pamoja na Judith na Rastek
Ndio.
Mbona umemsahau Mkenge?
Mkenge umemsahau.
na Mkeyenge. Nilikuwa nasema ile jina la Mkeyenge, mbona Mkeyenge mbona linakuja linaondoka?
Nongo yake hapa. Pasingetosha hapa. Pasingetosha hapa boss.
Pasingetosha. Baruana anasema uandike, uandike.
Uandike.
Alikama andika majina atakutoka.
Fulani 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 sawa.
Fulani. Haya basi, tupo katika kurasa za mwisho leo hii na tumeweza kushuhudia vitu tofauti tofauti. Wiki mbili zilizopita tulikuwa tuna wageni, lakini leo hii itabidi tufanye mchakato wa sisi kwa sisi.
Ndio.
Jana Simba wamefanya kitu muhimu sana ambacho ni Visit Tanzania, lakini kwa mujibu wa mwandaaji hapa ameperuzi peruzi na kusema kwamba hakuna kilichoandikwa tofauti na gazeti la Nipashe la Bwana Fau ambaye naona hapa kuna picha ya Visit Tanzania.
Kabisa. Kabisa. Ndio. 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 Ndio.
Hii ni sehemu ya uzalendo
Ndio.
kwa nchi.
Ndio.
Ukiwa na Visit Tanzania, ukiangalia Visit Tanzania ni kwamba ni mahususi katika
Ndio. Ndio.
Katika kuinua na kutangaza Tanzania
Ndio, tourism kiujumla.
katika sekta ya utalii.
Ndio, ndio.
Tumeona pia hata katika jezi za Arsenal hapa Visit Rwanda, umeona eh?
Arsenal visit Rwanda. Ndio.
Kwa hiyo sasa Simba wamekuja na kitu kizuri katika muda mwafaka, kwa maana kwamba wanaenda kucheza mashindano ya Afrika.
Ndio. Ndio.
Magazeti hayajaandika, ikiwepo gazeti lako la Mwana Sport, na inawezekana likawa ni ndani, lakini Mwana Sports hili hapa nalishika, ngoja yeye ni mwadhibu yeye mwenyewe.
Mwana Sports. Ndio. Eh.
Katika taarifa za mbele kabisa, gazeti la Mwana Sports wamekuja na Fiston jamaa wepesi.
Ndio.
Simba apewa ratiba ya kibabe, hiyo ikiwa ni katika mfululizo wa michezo yake, na ikumbuke kwamba kesho kuna mechi ya Azam na Simba, Simba na Azam, Simba ndo mwenyeji.
Ndio. Zidi Azam. Ndio. Mwenyeji, ndio.
Mechi ambayo ni kubwa kweli kuweza kuangalia.
Ndio.
Mkengo, unasemaje? Ni mechi kubwa.
Simba na Azam ni mechi kubwa, yaani ukitoa Simba na Yanga, mechi inayofuata ndani ya nchi ni mechi ya Simba na Azam. Yeah.
Unaionaje
Ni mechi ambayo unpredictable, yaani ukiwatazama Azam the way walivyo na Simba usajili wao waliofanya katika hili dirisha dogo, hauwezi kumtaja mshindi wa moja kwa moja ni nani. Kikubwa ni kwenda kiwanjani na kwenda kuona timu gani ambayo itakuwa imejipanga na kuweza kupata matokeo.
kwa namna ulivyoiona Simba katika mchezo wake wa kiporo na kwa namna ulivyoiona Azam na mchezo wake wa kirafiki na TP Mazembe?
Azam, TP Mazembe. Tulivyoiona Simba na Dodoma Jiji ni Simba ambayo imecheza lakini sio katika ubora ule ambao labda mashabiki labda walikuwa wanatazamia watakuja kuiona Simba ikicheza katika kiwango hiko. Lakini kikubwa Simba walitazama zaidi kupata pointi 3 kuliko labda kucheza vizuri, kitu ambacho wamefanikiwa. Na ukiona Azam katika mchezo wake rafiki dhidi ya TP pale kwao Chamazi kwamba wanaimarika, yani sio Azam ile ambayo hata Zaka mwenyewe alisema kwamba tunaanza ligi, yani sio Azam ile tena unaweza kusema bwana watafungwa kiurahisi ama ni vipi.
Kuanza ligi katikati ya ligi.
Mimi
Tulikuwa na Zaka hapa. Unakumbuka kauli yake alisema kwamba ligi inarudi, lakini wasema sijui tunaenda kitu kama hicho analisema kuhusu ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata wenyewe ukiachana wachezaji, lakini wao wenyewe kama viongozi tayari wana target zao na hauwezi kuzungumza ikiwa unaenda kiwanjani unaenda kupoteza. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Zaka kitaenda kutafsiriwa kiwanjani na katika mchezo wa kwanza kesho dhidi ya Simba.
niangalie kwa uwanjani kidogo, angalau dakika moja hiyo mechi.
Wewe swali lako la nani?
Sawa, sawa, sawa.
Visit Tanzania.
Sawa. Sawa. Sawa, nataka nigusie kidogo
Tuje
Na labda kwa kuongezea hapo kwenye hiyo Visit Tanzania, labda tunashangaa kwa nini hakuna coverage
uwanjani.
iko coverage kwa nani? Tumpe haki yake.
hapo, ipo kwa Nipashe.
Bwana Fau
Hapo bahati mbaya tu hamjapata magazeti yote, hata Habari Leo na Daily News wameweka Visit Tanzania.
kwa ndani.
Ni back page kabisa.
Unasifia gazeti lako eh?
Sio nasifia, ndio ukweli.
Kinachoangaliwa hapo ni no, tuwe wawazi.
Uzalendo.
Uzalendo.
Magazeti
Uzalendo.
Tuwe wawazi jamani.
machache leo.
Tazama hata hiyo headline ya Champion, Gomez aitangazia vita Yanga.
Champion.
Wasomaji au wanunuzi wanataka kusoma taarifa ambazo zitawafurahisha.
Sio Visit Tanzania.
No, tuongee ukweli. Yaani msomaji wa Simba akiona hiyo headline ya Visit Tanzania na Gomez aitangazia vita Yanga, automatically huyo atakimbilia kwenye hiyo kuitangazia vita.
Mimi kama kiongozi wa Simba, ningependa kuona kwamba Visit Tanzania kila gazeti limeandikwa visit, visit,
Unajua Philip.
Of course kila mtu.
visit, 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 visit. Na mashabiki wa Simba visit, visit, visit.
Philip, ilikuwa ni kwamba kuna maswala kama mawili matatu.
Stori nafikiri zitakuwa ndani, lakini.
Kuna swala la uzalendo, sawa. Huenda lisimlipe ule mwenye gazeti, sawa, swala la uzalendo.
Yeah.
Lakini kuna kitu cha pili, creativity, ubunifu. Mhariri alikuwa na uwezo wa kuweka Visit Tanzania hapa, akaweka na jezi kama ni ya blue, ya kijani, ya njano pembeni, akaweka hata alama ya kuuliza hapa hawa wana nembo gani? Yaani huenda hata ubunifu fulani ambao ungetumika ungeweza kusaidia kuuza gazeti. Leo hii kuna utani huko mtaani kwamba wenzetu ni visit sijui wapi, alafu hao wengine ni visit wapi. Kwa hiyo yani ni creativity kama ingeweza ikatumika, ingeweza kuwa hata front page ya Champion au front page ya Mwanaspoti. Ubunifu, lakini at the same point mnakuta pia umeweka ule uzalendo. Kwa hiyo ulikuwa unahitajika ubunifu tu aina yake, lakini sasa wengine pengine vyombo vya habari vimeogopa kwamba sheria ingeweza kuingia katikati huko. Kuna wengine wangeenda kuclaim kwamba tunachafuliwa hivi, tunafanya hivi hivi.
Ndio hicho tusema katika social media vitu ambavyo vipo.
Ndio. Ndio.
Okay, kwa kwetu sisi hatuvishabiki sana, lakini vitu ambavyo vipo kila mtu ameona.
Mimi sijaona.
Ndio maana umefafanua.
Nilikuwa
Bwana wewe huyu kaonaje hiyo visit wapi na visit wapi?
Kaona, ndio maana kafafanua. Basi tuliache hilo.
Hiyo nyingine imeandikwa visit wapi?
Kwa nini mwana sports hamna? Ngoja nimeangalia peji kadhaa naona hamna. Au yuko haina dili?
No, ni inadili kwa sababu ni tukio kubwa, kwa maana kwa Simba au ni tukio lao kubwa, lakini kitu ambacho nilifikiria mimi ambacho nimekiona kimepewa nafasi sana kubwa. Kuna front page, kuna front, kuna story mbili kubwa. Story ya kwanza kubwa ni interview exclusive ya kocha wa Yanga Cedric Kaze ambayo inaendelea, ndio ambayo hiyo imezungumziwa hapo juu, akizungumza ikiwemo issue na deal lake la ilivyokwama kwenda Simba na vitu kama hivyo. Story ya pili kubwa,
Hivi Simba kumbe kweli walimnani eh?
Nikiingia ndani zaidi
Maana Magori kilopita alisema kwamba
nikiingia ndani zaidi nitakuwa na disclose story yote jinsi ilivyo, jinsi ilivyo.
story yote.
Lakini kwa juu juu kabisa kuna vitu ambavyo vimegusa.
Lakini kuna vichembe chembe.
Wakisoma humo watu ndani watapata, yani kuna vitu ambavyo vimegusa. Kaze alianzia sehemu fulani, ilikuwa Simba vipi, ilikuwaje kwaje, kuna senzo humo ndani, yani vitu vingi sana wakisoma watavikuta, kwa sababu inaendelea na kama series tatu hivi hiyo. Kwa kuna vitu vingi kuhusiana na Simba. Ni vitu kama
Na pia aliapply bia, aliapply kazi. Aliapply kazi.
Watu wakisoma humo kuna vitu vingi sana watu wajutia kutoa 500 yao.
Kuna madai kwenye social media aliapply kazi.
Vitakuwepo humo vyote.
Miongoni viko humo.
Vyote vitakuwepo. Wamezungumza,
Kwa hiyo tufuatilie katika gazeti la Mwanaspoti, analipigia chapuo gazeti lake.
Mwanaspoti. Kabisa kabisa.
Na jinsi anavyoongea Tony, 90% kama sio 100. Hiyo story ndio kaandika yeye.
Kaandika yeye. Ngoja nijaribu kuitafuta. Japo katika tutaendelea kuzungumza baadaye.
Ndio.
Tutaiona hivi eh.
Ndio.
Fau. Hongera bwana kwa gazeti lake. Gazeti lake bwana, ila picha Fau, picha mbona kama nyeusi?
Yeah.
Haya sasa masuala ya picha mimi kidogo hapa nitakuwa niko nitakuwa niko mbali,
Sio leo lake. Shika hivyo basi tena.
Tuwasilishie.
lakini nikiwasilisha kuanzia issue ambayo imetokea jana ya Visit Tanzania.
Na visit. Visit Tanzania.
Visit.
Oh, okay. No.
Kwani amesema bariki Tanzania?
Au nimekosea?
Ulikuwa umesema visit.
Visit.
Huyu bwana kuna kitu anataka kusema bwana.
Uko sawa.
Last take bwana, wewe una yako.
Uko sawa.
Kwa hiyo nikianzia, of course hii ilikuwa story kubwa, story kubwa kwa maana ni jambo geni sana kutokea kwetu sisi, lakini pia nikisema serikali nitakuwa sijakosea. Serikali imetumia hiyo opportunity ya Simba kuwa katika level kubwa kuitangaza nchi. Unajua tumezoea kwenye jezi za timu tunazoshabikia za nje, mfano Arsenal na Visit Rwanda. Sisi Watanzania wazalendo tunaumia kuona kwamba Rwanda inatajwa kwenye jezi za timu kubwa kama ile, lakini tukija hapa nyumbani sitaki kuingia ndani kwa nini magazeti hawajaandika, pengine story ilichelewa au katika namna ya uuzaji wa magazeti. Unajua magazeti ni biashara eh? Kwa hiyo tunaangalia nini ambacho wananchi wanakitaka kwa wakati ule, nini ambacho wanakitegemea kwa wakati ule. Lakini sitaki kusema kwamba story ilikuwa mbaya, story ilikuwa kubwa tu, ilikuwa kubwa, na kusema ukweli imeipa heshima nchi kwa sababu Simba inashiriki mashindano makubwa katika level kubwa, hatua ya makundi ya Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo tulizoea kuona klabu mbalimbali zikitangaza bidhaa zao au wadhamini wao katika jezi, lakini sasa hivi tutaona Tanzania imemulikwa kwenye jezi za klabu ya Simba kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ni hatua nzuri, hatua kubwa, ingawa magazeti hawajaitendea haki.
Sawa, unajua kwa upande wa Simba wao wametumia opportunity kwa maana kwamba shirikisho la soka Afrika CAF, wao kwenye kuanzia huko hatua ya awali, hatua ya pili, kabla hujafika katika hatua ya makundi, kwenye jezi yako unaruhusiwa kuwa na mdhamini yoyote ukamtumia. Lakini unapofika katika hatua ya makundi, michuano inakuwa mikononi mwao, kwa maana kwamba wao michuano inapokuwa kwao, na wao mmoja wa wadhamini wao wakubwa CAF ni kampuni moja ya kubeti, michezo ya kubashiri. Kwa maana hiyo hakuna klabu yoyote ambayo itaenda kucheza hatua ya makundi itakuwa na mdhamini wa kampuni ya kubashiri. Kwa maana hiyo Simba wao wangeenda na jezi zao zikiwa plain. Kwa hiyo sasa nadhani baada ya kukaa uongozi wao au watu wenye maamuzi kwenye hiyo klabu ndio wakaangalia opportunity hiyo, tunafanyaje? Hatuwezi kwenda na jezi plain. Kwa maana hiyo tuangalie opportunity ambayo inaweza kupatikana kwa wakati huu ikatusaidia. Kocha kwanza nafikiri Simba wachoangalia hicho na hiyo sheria kwa bana. Kwa maana hiyo wakaangalia opportunity moja kubwa ni hiyo kupata visit Tanzania. Na hii inaweza kuwa faida kwa nchi, lakini pia inaweza ikatengeneza mahusiano mazuri kati ya Simba na serikali. Inapokuja michuano ya kimataifa namna hii, kuna timu tunazisikia zinatoka katika nchi fulani kwenda katika nchi fulani, serikali yao, uongozi wa serikali, au mfano kuna baadhi ya klabu kama El Merreikh, Al Hilal wale wa Sudan wale, serikali yao huwa inatoa sana support inapocheza katika michuano kama namna hii ya kimataifa. Na sisi Simba kutengeneza ukaribu au kutoa opportunity kwa nchi kutangazika kwenye jezi yao, huenda tukaja kusikia baadaye kuna nguvu au kuna kitu ambacho kinatoka kwenye serikali kuja kuisupport Simba katika michuano ya namna hii.
Tobi, ndo point yangu nilikuwa naongea.
Okay, tutakuja huko.
Unajua
Amezungumzia kitu kizuri sana Sebastian. Ni kwamba mbali na ulichokisema Seba, ni kwamba klabu ya Al Ahly
Ndio, ndio. Ndio.
yenyewe nayo imeingia mkataba wa udhamini na kampuni moja ya data ya Uholanzi nafikiri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi vilabu vyote ambavyo vinashiriki katika hatua hii vipo katika kupigania namna ya kuweza kupata mdhamini katika kipindi hiki.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mechi ngapi pale? Kuna mechi kama 6.
6. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kuna nyumbani na ugenini, nyumbani na ugenini.
Ndio.
Kwa mantikio basi ukifanya namna hiyo utakopo kwa namna moja ama nyingine mmeweza kutangaza kwa hali ya juu kitu ambacho mmedhamiria.
Ndio. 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 Kabisa.
Kwa hiyo wale Al Ahly wale wana hiyo kampuni ya data, labda inawezekana wale wamewafata ama wamefatwa, yote sawa.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Watu. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na kwa upande wa Simba inawezekana ni mpango wa mashirikiano ambao umepelekea katika hatua hiyo.
Ndio. Ndio.
Judith, hujaongea?
Mimi kwa hilo la Simba, kwanza niwapongeze Simba kwa sababu hiyo ni njia mojawapo ya kutangaza utalii wa Tanzania na wametumia fursa hiyo katika wakati mwafaka. Lakini ukizungumzia kwa upande wa magazeti, kwa mfano hapo Champion na Mwanaspoti, na hakika story itakuwa ndani.
Ya Champion.
Lakini ukija kwenye hard news, hapo hamna magazeti mengi ya hard news, Philip. Kwa hiyo yangekuwepo nahisi hata mhariri huwa wengine huwa wanajiongeza. Ukiandika story ya Simba lazima kunakuwa na blurb.
Blab.
Yaani unaweka story ya Simba lead, afu unaweka blurb ambayo inaweza ikawa inaongezea, inazungumzia back page.
Front page, back page.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaweka afu ukaweka blurb kwenye magazeti hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekanika.
Lakini Philip, kwa kuongezea, nilianza kuzungumza, Tobi akajazia. Yaani issue ya Simba na serikali kwenda kujitangaza ilikuwa iko wazi, kwa maana kwamba tumeshuhudia hata mashindano ambayo Simba walifika hatua ya robo finali
2019.
8 8 19.
2019 8 19. Simba kwenye ile hatua kulikuwa pleni. Yaani kulikuwa jezi zao mpaka nakumbuka kuna baadhi ya waandishi walikuwa ambao walikuwa hawafahamu, walioji yaani kwa nini Simba inamdhamini alafu jezi ilikuwa haipo. Kumbe shirikisho la soka Afrika wana mdhamini wao ambayo wanashabihiana na mdhamini wa Simba kiushindani. Kwa hiyo wasingeweza kukubali uwepo wao. Lakini pia mimi point yangu ni kwamba sio Simba si serikali wametumia hii opportunity. Yaani ni jambo la kupongeza kwa sababu Simba walijiona kwamba sisi hatuwezi kwenda kwenye mashindano tukiwa na mdhamini wetu mkubwa kwa sababu hawaendani labda na kanuni za CAF.
Kutokana na kanuni.
Lakini pia serikali iliona huo mwanya kwamba hawa wanaenda watakuwa wako preni, watakuwa hawana kitu, ngoja sisi tujiingize hapa.
Kanuni haziwezi.
Lakini mimi naweza nikapingana na wewe kidogo. Najua kwenye mazungumzo yetu yote inaonekana kama ilikuwa ni fursa, yani kwamba ni kitu fulani cha bure. Huenda hatuwezi jua, serikali pengine imeweka mzigo.
Na last ninapozungumzia fursa simaanishi kwamba eti ni vitu vya bure, kwamba serikali imeweka pale nembo yao.
Kwa sababu yani kwamba
Hapana. Hii kila mtu amenufaika. Mimi naamini hivyo. Kila mtu amenufaika. Simba amenufaika na wale ambao wameingia na pia watanufaika.
na ndio maana kwamba hapa kwa nini haijawa story kubwa? Kwa nini pengine uongea kwenye boksi la uandishi wa habari, kwa nini haijawa nani story kubwa? Picha na nini zilionekana, lakini nyuma ya zile picha hatuna story behind the picture kwamba labda serikali imeendorse, imeweka hela kiasi fulani kwenye udhamini. Kwa hiyo mfano kama serikali mfano ingekuwa imeweka labda milioni 500 au bilioni 1, tungesikia leo kuna story Simba ya lamba bilioni 1 ya
Kubwa.
Kweli kweli.
serikali. Kwa hiyo yani hapo ndo ingekuwa story, ndio maana coverage yake imekuwa limited sana. Sana sana hapo ukikuta, sana hapo utakuta ni picha.
Ilikuwa ni story picha.
Na kingine kwa
Story picha.
Inaitwa story picha hiyo.
kuongezea hata Nipashe yenyewe sijaisoma ile story.
Yeah. Yeah.
Lakini nikitazama pale naona wametumia zaidi picha.
Story picha.
Picha.
Picha. Na jana nilikuwa nimepita mitandaoni baada ya kuona hiyo story ya Simba vs Tanzania kwamba zaidi ya watu wamechambua the way nchi itakavyotangazika katika channel, labda kuna wale beIN Sport wao, labda na channel nyingine wale Canal Plus wataanza kufuatilia Tanzania kuna kitu gani na kitu gani.
Yeah.
Lakini kingine kabisa ambacho ni kikubwa ni uwepo wa Damas Ndumbaro. Ni mtu ambaye tayari tunajua alishawahi kujiattach na football. Anapoona fursa za namna hii anaweza kuzikimbilia, labda na kukaa na viongozi kujua wanaweza kufanyaje ili kuitangaza nchi.
Okay, hao ndio Simba, lakini katika gazeti la Champions kama alivyosema Champion, alivyosema Judith, nako kuna habari picture hii hapa, tena hii hapa, afadhali hata
Unasemaje? Hatujakusikia vizuri.
Yaani kasema umeona champion mimi nilivyomuelewa.
Story picha.
Kadogo. Kadogo.
Iwe.
Kadogo.
Caption inatoa maelezo yani ya ambayo
Lakini ni kitu kikubwa kuliko kutuweka kabisa.
Ni kitu kikubwa kuliko wale ambao
yamejitosheleza.
kuliko mwana
hawajaweka kabisa.
Ni kweli.
sport, kuliko mwana sports.
Lakini Mwanaspoti naamini kutakuwa na umeangalia vizuri?
Mimi sijaangalia bado.
Muulize muhusika.
Tobi anajua kila kitu.
Unajua tunaweza kujamaliza hapa kumbe kuna
Tobi anakwepa.
Muulize muhusika.
kitu ndani.
Tobi gazeti ya leo kashalisoma jana.
Kashalisoma jana, anajua nini.
Kwa hiyo anatuzuga tu hapo.
Ngoja Mwananchi pia tutaliangalia angalia hapo Mwananchi. Okay, kwa hiyo lakini Simba wamefanya kitu kizuri, tuwapongeze.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Na tunaendelea kuangalia hiyo kwenye magazeti mengine, lakini leo hii Simba wana vitu vyao leo. Au nyinyi hamjasikia?
Tunajua wana vitu vyao. Wana vitu vyao sana.
Mkenge utakuwa unajua lazima.
Kwa nini?
Najua wewe si unafukunyua.
Ya kesho inajulikana.
Ya leo.
Tuzungumzie ya leo.
Sio
Mkenge anajua.
Mimi ninachokijua leo Simba wana press Serena.
ya kucheza. Naona
Ndio ninachokijua.
Yes.
Moja, mbili.
Sasa kinachoenda kuzungumzwa ni kitu gani? Mimi nitaenda ni kama ambavyo wewe utaenda tena sisi kama waandishi. Full stop. Ndio ninachokijua.
Na kuna mdahalo eti.
Au labda yeye anadondoa kidogo.
Kuna mdahalo wa wagombea.
Wagombea.
Wagombea. Nafikiri ni mapema sana kwa sababu uchaguzi tarehe 7. Leo ni tarehe 6.
Sita.
Uchaguzi kesho.
Kesho.
Uchaguzi ni kesho.
Uchaguzi kesho. Yaani unajua ukisema uchaguzi tarehe 7 ni kama wiki ijayo.
Kama mbali vile. Uchaguzi ni kesho.
Sema uchaguzi kesho.
Uchaguzi kesho. Ni sawa, ni sawa kwa sababu ni siku moja kabla uchaguzi, ni lazima mdahalo uwepo, wagombea waeleze kwa utaratibu ambao sisi tunao, kwa sababu tumeona kuna uchaguzi wa mwaka juzi wakina walivyoingia kina Swedi ilifanyika Magomeni pale, wakina Waveva ile walivyoingia kina Kaburu ilifanyika, na nadhani mwaka huu pia inaweza kufanyika utaratibu ule ule.
Kwa hiyo kuna kitu leo. Hivi ni lazima. Unasema utaratibu wa sisi ni nani?
Wao, yani nasema utaratibu wa sisi huku.
Yaani uliposema sisi kwamba wewe mwanachama fulani ambao unaenda
Nisikilize ninapokuambia bwana, usibadilishe maneno. Yaani sisi kuna chaguzi zetu, sio Simba tu. Tuangalie hata Yanga, chaguzi zao
Yeah.
Uchaguzi wa soka letu.
kimefanyika. Umeona eh? Simba wamefanya, si ndio?
Katika soka.
Yaani lazima, ndio maana nikasema sisi watu wa mpira, yaani utaratibu ambao upo. Sio kaninukuu vibaya hapo kwa ajili ya kuniletea shida baadaye.
Sisi, najua uliposema sisi alafu baadaye sasa hivi umesema sisi watu wa mpira tumekuelewa sasa.
Nchi ngumu sana hii.
Sasa tutajaribu kama itakuwa tutaenda vizuri basi itakuwepo kuna tutakwenda live kuhusiana na hiyo mdahalo wa Simba. Kwa hiyo kuna vitu vizuri kuelekea katika mambo hayo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo leo hii ni ya kufuatilia katika runinga yako.
Ndio.
Unaweza ukakaa tu ukastarehe ukaona hivyo.
Ndio.
Fiston amefunga magoli matatu. Ile mechi gani ile?
Labda ile mechi na
Champion kwenye gazeti la Champion.
Fiston kafunga mabao matano.
Matatu, hat-trick.
Mechi ya vijana
walicheza na under 20
Za hapa nyumbani eh?
ya under 20
Under 20 ya Tanzania
Yanga.
Yanga.
ya Yanga.
Na mechi nyingine wanacheza leo sana.
Ndo aka Fiston afungua account ya mabao Yanga.
Dhidi ya vijana.
Hivi anahesabika?
Ah.
Ayawani yawani.
Antena.
Unajua kuna kauli moja hapa nilisema nchi ngumu sana.
Akaunti ya benki au ya kikoba?
Unajua nilikuwa namaanisha kwamba unaweza ukaandika ukweli, umeona labda story kama hii ya tuchukulie ya Mwananchi. Umeona hii? Mabao ya vichwa yaitesa Simba. Umeona eh? Yaani mtu asitake hata kuisikia. Yaani Simba tena tunateswa. Lakini ndio ukweli. Yaani ukisoma ndio ukweli. Yaani Simba yaani sasa ukija sasa labda kama tuseme tuchukulie hii hapa hii.
Lakini upande wa pili,
Wanasema Gomez aipigia hesabu Yanga. Yaani yeye haikai. Yaani haikai au kitu kama hicho. Sio akaunti ya mabao,
Haikai kwa maana kwamba gazeti
Inasomeka.
yaani ndio wao wanataka. Hawataki ukweli, yaani ukweli wa namna hii. Kwamba Simba kwenye Champions League mwaka juzi wamefungwa mabao 6 au mabao idadi ya mabao mengi ya vichwa. Kwenye ligi msimu uliopita the same. Msimu huu wamefungwa na Prison, cross imepigwa, mtu kafunga kichwa. Lakini pia juzi kuna mechi ya Simba Super Cup wamefungwa goli la namna hilo na Al Hilal, na mechi na Dodoma.
Kwa hiyo ni uchambuzi wa data.
Hiyo wao hawataki. Unawakosoa. Yaani unaweza yani bwana tena ishakuwa tatizo. Lakini sasa wakishaona hivyo sasa, sika huyu kona anafunga mwenyewe.
Patamu.
Okay.
Fiston kafunga mechi gani kwanza?
Sasa hapa turudi kwa Fiston.
Lakini ngoja. Filipo.
Turudi kwa Fiston
Huyu alichoongea Toby huyu amezungumzia mapungufu ya soka letu.
Seba.
Mimi nasema hivyo. Mpira wetu una mapungufu hiyo. Yaani kiasi cha kwamba inafika sehemu kama vile tuwekeze kwenye safu ya ulinzi kwa mfano. Unajua ni nini? Angalia mechi goli ambayo tumefungwa dakika zile za lala salama na Guinea wakati tunatafuta ushindi.
Ndio. Ndio.
Ni goli la aina hii ambayo Simba wamefungwa, ni goli la aina hiyo ambalo Dodoma Mji wamefungwa.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kwamba alichoongea Toby ni kweli, sisi hatupo sana makini kwenye hilo eneo. Tunakosea.
Yaani hatutaki ukweli sisi. Yaani ukweli hatutaki.
Hatutaki huo ukweli.
Lakini alichozungumzia tena huyu hapo ni kwamba ameongelea haswa haswa hisia. Yaani kwamba watu au mashabiki wanataka kusikia tu mazuri. Yaani wasisikie the other side ikoje yani.
Yeah. No.
Na kitu ambacho ni kibaya sana ambapo hata Philip huwa ukimwambia mazuri yake sawa, ukimwambia mabaya
Sasa nafurahi Visit
Biashara. Biashara
Yeah.
Tanzania sawa, lakini
Sawa.
kivipi kitu kingine
visit
Mwisho wa siku pia tunatazama
ugomvi.
dash dash
biashara inataka nini.
Mwisho wa siku biashara jamani. Unasikia?
Wengi watakuja hapa.
Umesikia Philip?
Filipo.
Mwisho wa siku tunatazama biashara inataka nini.
Filipo. Hayo mengine yako kwa hiyo, hayo ya kwako, sisi hatuhusiki huko. Lakini
Sasa basi haya.
Twende kwa Fiston.
Anasema Fiston afungua akaunti ya mabao Yanga.
Piga tatu. Benki gani?
Ngoja sasa tuna nani?
Mikoba.
Apiga hat-trick ya kwanza. Kwanza amepiga hat-trick ya kwanza huko Jangwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Fiston ana hat-trick ya kwanza,
Ndio.
Jangwani.
ana magoli matatu.
Matatu.
Kaze kumjaribisha tena leo kwa Africa Sports.
Hiyo hat-trick amefunga against nani?
Wamecheza.
Hii mechi tunaionyesha hii mechi ya leo ya Africa Sports tutaionyesha.
Hiyo mechi amepiga
Hiyo hat-trick mbona
Hiyo alopiga hat-trick.
dhidi ya nani?
usema mchezo na timu gani?
Sasa hiyo akisema atakuwa anakosea, lazima asome ndani. Sasa ukuta watu watataka kwenda kununua kwa sababu ya
Lakini Judy aliangalia mechi jana. Uliangalia mechi ya Yanga nafikiri ulikuwepo uwanjani.
Sikuangalia mechi lakini najua wamecheza na Yanga under 20.
timu
Yaani
Wenyewe kwa wenyewe.
juzi, lakini sio jana.
Yanga kubwa imecheza na Yanga ndogo. Alafu ndo
Yeah.
Kapiga hat-trick.
Fiston kapiga hat-trick.
Juzi.
Sasa Yanga 20 nayo si timu.
Unajua
Ndo kitu kama hicho anachosema, ndo iko kitu anasema Toby kwamba
Tuacheni masiala jamani bwana.
Mashabiki wanapenda.
sometimes wanataka tu kusikia vitu kama hivyo.
Sasa hapo kama umetoa mfuko huu umeweka mfuko huu huko.
Lakini hakuna ukweli kwamba yani haina ukubwa huo wa kupewa ukubwa huo, yani story kama hiyo ilikuwa ihitaji ukubwa huo.
Asa,
Yani hilo
Champion
kwa hiyo hapo ndo sehemu pangewekwa ile
tukio lilikuwa ni dogo.
Champion amefanya kitu hichi kimoja.
visit Simba. Visit Tanzania.
Chikwenda.
Chikwende.
Kwenda.
Chikwende perfect.
Chikwende perfect.
Perfect.
Ndio.
Naye katika mechi ya juzi ile alikuwa na
Assist.
Alissisti.
assist.
Umeona, na tayari amefungua ana goli moja yani katika mechi sio za ligi.
Kwenye mechi ya ligi.
Umeona? Sasa tunaendaje kibiashara na Fiston ambayo tumewasajili wote katika dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Chikwende dirisha dogo, Fiston ndio hii sasa. Kwa hiyo Fiston amefunga katika mechi ya under 20.
Yaani umesikia Philip? Samani. Mimi ninavyojua mechi za namna hiyo ni mechi ambazo zinakuwa kwanza ni closed door. Ni mechi mazoezi.
Imefanyika Avic.
Avic. Sasa unaweza ukaona ni tofauti na perfect ambaye labda mechi ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sikiliza Mkenge. Mkenge sikiliza.
Lakini pia
Kuna faida pia ya hii pia kuipatia kidata.
Of course ni muhimu lakini
Philip, unachotaka
Kidata kwa maana kwamba kidata
Data ina gani?
unazunguka unataka kutuambia kwamba
Data mazoezini.
lakini
anachotaka kutuambia Philip ni kwamba
Ni
mechi ya kirafiki
kunakuwa na ile exaggeration, tuseme tu ni exaggeration, yaani tunakuza vitu vinakuwa vikubwa kupita kiasi, alafu baada ya mwezi mmoja yule mchezaji anakuwa kuwa takataka, anaonekana na flop, alafu watu wanaanza kunyoshea vidole magazeti kwamba hawana nyie mliandika hivi hivi, ni waongo tu, hamna kitu.
mazoezi hayo nini? Ana flop. Yes.
Mfano tu juzi kuna timu moja imemsajili mchezaji kutoka wapi huko Afrika ya Magharibi huko, amekuja sasa hivi watu wanamlinganisha na mchezaji mwingine alitoka timu nyingine aliflop huko, na ambaye naye alikuja kwa kusifiwa kwamba huu mashine sijui hivi hivi hivi.
Nigeria. Huko huko Afrika Magharibi.
Sasa sometimes unaweza kuexaggerate, lakini unakuja kushusha credibility pia ya media yako, kwamba unaposema kwamba Toby kila kona goli, kila cross bao, alafu Toby tunaona amecheza mechi 10 hata mpira hajagusa mara tatu.
Kila cross bao.
Inakuwa yani inapotezea credibility ile media yako. Lakini unapokuja mfano naweza nikawapongeza kama Mwananchi, hiyo story iko kwenye kiwango cha juu sana.
Ndio.
Sijaisoma, lakini alivyoelezea kwamba mabao ya vichwa, anaelezea mechi fulani,
hiyo ya mabao ya vichwa.
Data story.
ameangalia yale mapungufu yaliyopo kwenye Simba, magoli ya Simba yanafungwaje. Kwa hiyo ni pia inaweza ikawa ni faida kwa timu ambazo zinawapiga vichwa vizuri, kwamba wanapokutana na Simba wanajua hiyo ndo weakness ya Simba.
Tena hii habari hii
Unaona? Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona hiyo ndo story ambayo iko kwenye quality ambayo
Lakini pia
ila Philip
inatakiwa.
last week
kwenye kusema unafananisha hiyo ya Fiston na Chikwende, unakuwa kidogo, mimi naona Chikwende umembeba. Mimi nafikiri Morrison ndo amekuwa sana kwenye hizi siku, kwenye mechi ambazo Simba kacheza.
nani? Morrison.
Kwa hiyo ukisema kwenye hivyo
lakini bibi wanaangalia kwenye usajili.
Dirisha dogo usajili
usajili,
Morrison alikuwepo Simba, usajili mpya.
wapya. Kwa hiyo hapa katika hii mabao ya vichwa ya itesa Simba, huyu bwana aliandika hii ni Tobias.
Alafu
Hiyo kwangu mimi na wanaiona ndo story kati ya hizo story nyingi unazoziona hapo.
niongeze.
Hiyo story kwa sababu ina fact.
Kuliko hii ya kazi ya mrejesha Carlinhos.
Hapana. Hapana. Mimi pia nipe credit hiyo story kwa sababu gani? Sio tu
Mbona sasa lakini kama mhariri amechukulia kama kichwa cha habari hata chepesi chepesi.
Yaani mwandishi wa hilo gazeti,
hapana.
Yaani ilitakiwa kichwa cha habari kipendeze na rangi rangi kama hivi, kizito
kizito kizito yani.
unasikia Philip, mwandishi
kizito. Umeona eh? Umeona nani?
wa hiyo habari,
Yaani ametumia fronti nyepesi.
Filipo,
Philip ulitaka rangi gani hapo?
mwandishi wa hiyo habari Philip, huyo kama ni Toby alikuwa anatakiwa leo aende akae kule Chamazi wamtumie tumie, aambie bwana hapa kwamba bwana tafuteni watu wa kupiga vichwa kwenye mechi ya kesho, kwa sababu tayari ameshasoma.
Nyekundu?
Kwa sababu kocha mzuri ambaye ana technical bench nzuri, sijui kama Toby anaweza nisaidia hapo, lazima uwe na watu wa kusoma vitu kama hivyo.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Unaangalia timu ina weakness wapi, na unapoenda kuandaa mbinu zako unaandaa mbinu za kuweza kuwini yale mapungufu ya mwenzako.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kama Azam nao kwa kuangalia tu story hapo inaweza kawa na faida kwa Azam.
Kabisa.
Hiyo story tu inaweza kawa na faida kwa Azam kwamba Azam wataona kwamba kumbe hawa watu wa
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Wana weakness
Nafungua.
vichwa wana weakness kwenye eneo fulani.
fulani.
Kwa hiyo hata uchezaji wa leo wanapandisha cross nyingi, cross nyingi.
Kweli.
Sasa mwisho wa siku inazaa matunda kwa staili hiyo.
Kweli kabisa.
of course mimi ninachotaka kusema hizi ndio story ambazo yani ukiweka sokoni leo hii kwa shabiki ambaye anaojua mpira kama Mkenge atachukua asome. Kwa maana gani? Sio tu kwamba imetoa mapungufu ya klabu ya Simba, lakini pia imeipa faida wapinzani wa Simba kwamba akisoma, kwa sababu hiyo story sijui niweke kwenye data story au story ya uchunguzi, sijui
Ndio.
Ni data story.
ni data story.
Zinauza?
Kauza. Yaani ni kwamba
Zinauza. Hizo stories zinauza.
Hiyo nalo swali hilo.
Of course kwa hiyo hapo story. Kwa hiyo story
Katika story ya mabao ya vichwa ya itesa Simba
hiyo kwangu mimi inauza. Niulize kwa nini?
kuliko hii ya Fiston na hat-trick.
Tuambie inauzaje?
Kuliko ya Fiston na hat-trick na mechi ya kirafiki.
Hiyo Fiston inauza kuliko hiyo.
Hii ya Fiston
Ya Fiston inauza.
Yaani kwa mantiki ya
Inategemea sasa na
Unataka fedha, mimi sio kistaarabu, nataka fedha mimi.
Yaani Tunafanya kila kitu, mwisho wa siku tunafanya kila kitu. Yaani mwisho wa siku tunaenda kwenye namba. Magazeti yamerudi mangapi? Kitu gani kimeingia? Watu circulation mnasemaje? Full stop.
Lakini kutokana
Yaani alichosema Seba, anajua Seba kwanza kaandika historia, anajua kabisa kwamba anajua kabisa story hii hapa Kama mwandishi.
Katimiza wajibu wake ze mwandishi.
Aila alikuwa anasaidia Azam leo.
Na ya Fiston inauza. Hata kama kacheza mechi ya mchangani.
Ni sahihi kwa sababu unaangalia kile ambacho mashabiki wanakitaka. Ila ukija kwenye uhalisia na ukweli, hii ndio story kubwa sana kwangu mimi.
Kistaarabu.
Lakini unajua Philip,
Sio kistaarabu, yani
hiyo story pia Kwa sasa hivi inaweza isiuze, lakini ungekuta Simba iko kwenye hali mbaya.
story kubwa.
Maanisha labda turudishe misimu mitatu, minne, mitano iliyopita, mitano iliyopita.
Mitano, Mitatu ilikuwa
Simba ilikuwa
Simba bingwa mfululizo misimu mitatu, rudisha mitano.
Misimu mitano sita. Simba ilivyokuwa kwenye hali mbaya. Hii story ukiweka front page inauza. Kwamba hata wale ambao sio wa Simba wanataka kujua hawa jamaa wamezidi kuchoka wapi,
Katika kiwango gani?
Kwa hiyo kwa nyakati hizo hiyo story usomaji wake unakuwa ni mkubwa zaidi. Hasa kuliko sasa hivi ambapo Simba inafanya vizuri alafu
Kuna kipindi fulani katika kipindi hiki tulizungumzia kwamba tunakosa data katika stories zinakuwa nyepesi sana.
Yes,
Na moja ya professional ya mwandishi ni data, kuwa na data, kwa maana kwamba engo ukichukua engo ambao umeikuta ukaijumlisha na data, ina maana unapata story nzuri zaidi na iliyoshiba kuliko kuwa nyepesi nyepesi. Lakini katika swali lile langu lile la Visit Tanzania, gazeti la Mwananchi, gazeti dada baba
Baba, kwa sababu ndio jina yenyewe la kampuni.
Wana picha imesema tuna sign. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara hapa namuona akisaini makubaliano na waziri wa maliasili na utalii Damas Ndumbaro. Hii hapo picha. Lakini picha yenyewe nacho bado hakijafua dafu kwa Nipashe.
Lakini
Hamna story.
Yaani kama tumelazimisha yani
Kama dawa.
Story.
Champion. Unasema champion.
Nipashe.
Champion ndo ameweka kama dawa.
No.
Hapo uoni nayo hii. Champion ameweka kama dawa. Hii nao kama dawa.
Lakini mbona
Lakini ina caption iliyoshiba hapo Philip.
Unajua kidogo.
Kuna caption
Wewe shika hapo fananisha.
Hata angalieni jamani.
Tobi na hiyo Guardian hapo chini.
Guardian kwenye sports.
Inategemea na picha zilizokuwepo.
Visit na hiyo na nini.
Visit Kiingereza, kwa hiyo pengine kwenye gazeti la Inawezekana wamesahau.
Ikawa yeah.
Last alivyosema habari leo, habari leo. Yaani utafikiri ilikuwa lead story back page.
Basi hamna.
Ilikuwa ni lead photo.
Wameenda mpaka huko.
Lead photo.
Hamna.
Kwa hiyo inasikitisha sana hata magazeti ya Kiingereza yenyewe.
Lakini pia tujiulize hii picha ilitumwa kwa wakati gani?
Picha ilitoka mapema sana.
Group hamna ni ilitumwa au hivi au kufanya press conference?
Ni demand tu bwana.
Demand.
Hiyo picha kama watu wanaitaka hata ingetumwa saa 4 usiku.
Ni tukio la mapema.
Basi kumbe ndio maana ikupo sio press conference.
Ilikuwa press.
Ilikuwa
press conference ilifanyika Dodoma jana.
Na ni tukio lilikuwa la mapema kabisa.
Saa 6 hivi, around saa 6 saa 7 ndio ilifanyika.
Bwana, hiyo hata kama ingekuwa saa 1 watu wanataka nini? Lakini kama hicho kitu labda ingekuwa watu wanakitaka, hata hiyo press ingefika saa 4 usiku. Kesho magazeti yote ungeona
Ingeondoka nayo.
Lakini ndio hii watu tunaangalia visa, kitazama. Unajua shida kubwa, tuongee
Kweli saa 6 mchana mpaka na nini watu tunasubiri UEFA hapa.
Tunaendeshwa na wasomaji wetu mitaani.
Of course.
Yaani tuwe wa kweli.
Sio tunaendeshwa mkeke. Wanataka nini? Yaani
ndio tunaendeshwa.
Ndio tunaendeshwa sasa. Kwa sababu kama
No, mimi hiyo kauli sitaki kwa sababu gani? Yaani mimi hapa nipo Mkenge, Fau, Last na Judy. Sisi tunategemea tupate, yaani tutengeneze heshima kupitia magazeti. Si ndio? Yaani tunachotengeneza hichi kule mtaani kiende. Si unaelewa?
Yaani kwa mlaji.
tunaenda Subiri, Tobi, subiri. Tobi unazunguka. Sawa, wewe unatengeneza unachotaka wewe kiende. Mapokeo yanakuwaje?
Mimi shida Si unanielewa Fau?
Tutaanza kuulizana watu wa circulation.
Sio tunaendeshwa.
Tunaendeshwa bwana.
Sawa kama tunaendeshwa.
Yaani wala
Okay.
Tunaendeshwa.
tusipepese macho, sisi tunaendeshwa na mashabiki.
Haya basi, tumesema
Mashabiki wanataka kitu gani?
Mimi siendeshwi lakini. Mimi siendeshwi.
Kwa hiyo
Unaendeshwa.
Mimi siendeshwi.
Seba anasisitiza endeshwe.
Hata unaendeshwa.
Mimi siendeshwi.
Okay, tumesema kwamba Simba leo wana jambo.
Ndio.
Wana jambo na tunategemea tunaweza tukaenda live.
Ni kitu kizuri boss.
Lakini kwa sasa hivi twende kwa Mwakalobo. Mwakalobo, hali iko vipi huko? Umeamka vipi huko katika eneo hilo la Simba?
Ndio, Philip Cyprian. Sasa hivi hapa tuko Buguruni Rozana, kijiwe kimoja hapa wao wamekilebo kwa jina la Rozana Flat, na moja kwa moja tuko kwenye meza ya magazeti hapa. Unaweza ukaona kuna magazeti lukuki hapa, lakini magazeti ya michezo nayaona mawili. Kuna gazeti la Mwana Sport, kuna gazeti la Champion na wadau wapo hapa, wadau wa michezo. Na wakati tunafika hapa tulikuwa tunasikia sana wakizungumzia michezo. Hussein, unaweza ukacheki hawa jamaa walikuwa pale, piga stori nyingi sana za michezo, lakini tutakuja tuzungumze zaidi kuhusiana na magazeti hapa. Lakini kwanza ni muhimu sana tuanze na mwenyeji wa kijiwe. Mzee wetu yupo hapa ambaye yeye ndo mwenye kijiwe. Mzee, shikamoo.
Baba, ujambo?
Niko salama, vipi hali?
Kwema bwana.
Naona mambo yanaendaje hapa? Vipi hali kuhusiana na magazeti ya michezo hasa hasa? Naona mawili tu.
Leo mawili hapo tu hapo.
Mara zote huwa unakuwa nayo machache namna hii.
Leo ndo hayo yalotoka.
Unadhani kwa nini leo yako haya?
Ndo hayo, yani kwa siku ya leo ndo hayo hapo.
Aha, haya ndo ambayo kwenye zile wahusika wa magazeti leo ndo haya.
Mengine hawajatoa.
Au sio? Bwana, moja kwa moja tutazame magazeti kwanza hapa. Tukiwa na wadau ambao wametuzunguka hapa, tukianza na ili gazeti la Champion. Najua mmeshapitia hapo Philip. Lakini kikubwa ni kwamba tupate sasa mtazamo wa hawa wadau wa michezo waliopo hapa, wanasemaje kuhusiana na vichwa hivi vya habari. Mfano kuna hii hapa, anaonekana kocha wa Simba huyu, kocha mpya Didier Gomes da Rosa, na Champion hapa wanasema Gomes aitangazia vita Yanga, tamba kuwashusha kileleni mapema tu. Atuma salam Azam, awaambia hivi, wameacha hapo, wamalizie wenyewe dakika 90 hizo tutazungumza kesho. Pengine kwa kuanza tu hapa ni muhimu tukatazama, tukasikia maoni ya wadau hapa ambao wamejitokeza katika kufuatilia vichwa vya habari vya magazeti hapa. Najua kuna wadau wa michezo hapa. Brother, bila shaka wewe ni mdau wa michezo sana tu. Njoo, hebu njoo hapa. Sogea hapa. Brother, wewe ni mdau wa michezo, au sio bwana? Kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi bahati mbaya bahati nzuri sina timu yoyote ndugu yangu.
Kweli hata timu ya taifa?
Timu ya taifa ndio timu yangu.
Sasa si ungesema tu mimi ni shabiki wa timu ya taifa. Lakini unasemaje una timu?
Mimi timu yangu ni timu ya taifa, na pia kwamba waga nashangilia timu kama ikitoka yani kwamba klabu aina yoyote kwamba Simba au Yanga ikitoka nje ya Dar es Salaam.
Okay.
Ya Tanzania.
Okay, sawa sawa. Tuachane na hilo, lakini mpira huo unaufuatilia. Soka la Bongo unalifuatilia sana. Huyu ni kocha mpya wa Simba, Gomes, anasema ameitangazia vita Yanga. Tunafahamu Simba na Yanga wanashindana sana, lakini pia ametuma salamu Azam, anawaambia bila shaka hapo ujibu utakaofuata hapo kwamba wakae chonjo. Vipi, unadhani kwamba kweli anaweza kawa na maajabu yoyote kocha huyu mbele ya Yanga, mbele ya Azam, kwa unavyofuatilia kandanda ya Tanzania?
Huyu ni kocha mpya ambaye ameletwa Simba, na maoni yake yeye mwenyewe jinsi anavyoangalia, jinsi anavyoangalia performance wanavyoperform Yanga na wanapocheza Simba na Azam, akaamua bora kwamba atangaze hivyo kwamba yeye mwenyewe ana vitu special ambavyo kavitenga sehemu, baada ya hizo mechi kubwa kubwa hizo atavifichua vitu vyake ili mambo yaende sawa. Kwa maana mwenyewe ana uhakika anachoongea. Yeah, ndio maana kwamba katangaza vita ana uhakika. Kwa maana mtu akitangaza vita basi ujue kwamba mwingine kuna mabomu kayaacha nyuma huko. Baadaye anaweza kayafichua yale mabomu ili aendelee kufanya kazi. Ndio maana kwamba mwenyewe kajiwekea hivyo upinzani zaidi na ana uhakika kitu anachokifanya huyo kocha.
Huyo ni Gomes amezungumza hivyo, amenukuliwa na gazeti la Champion hilo. Lakini pia kuna habari nyingine hapa anasema Fiston afunguka akaunti ya afungua akaunti ya mabao Yanga, apiga hat-trick ya kuanzia huko Jangwani. Hili ni gazeti ambalo ni la Champion.
Philip, mmepitia kichwa cha habari hicho huko na pengine mmeshazungumzia, lakini wadau wanakuwa na maoni yao kama kawaida. Hapa nimetoka kuzungumza na jamaa ambaye naye ametoa mtazamo wake kuhusiana na kichwa cha habari hicho cha Gomes kutangaza vita dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam. Sasa kuna mshabiki hapa kwanza wa Yanga, au sio? Tumemwacha hapa lakini amekula t-shirt nyekundu si haba, au sio? Ajaribu kitu, si ni nguo tu hii unatoka nayo nyumbani. Au si? Bwana, huu ni usajili mpya Yanga, Abdul Razak Fiston, na tayari huko ameshaanza na hat-trick bila shaka, kwenye mazoezi huko pengine na kadhalika, na leo anakwenda kwenye mchezo wa kirafiki. Una imani kiasi gani na huyu jamaa? Kuna maajabu mnayatarajia Yanga,
Kwanza kabisa kuhusiana na Fiston. Fiston siwezi kumzungumzia kwa sasa kwa sababu bado sijamuona uwanjani. Namuona tu katika clip za YouTube, na YouTube siku zote haijawahi kuchukua kipande kile ambacho mchezaji amekosea. YouTube inachukua kipande kile ambacho mchezaji amefanya vizuri. So kwa Fiston nasubiri muda, muda atazungumza. Siwezi kumhukumu sasa, siwezi kumsifia sasa. Kusema Fiston yuko hivi ni mzuri au ni mbaya, hapana. Nasubiri uwanjani. Mechi ya kirafiki huwezi kuangalia uwezo wa mchezaji kwenye mechi ya kirafiki. Tunaangalia mechi ya kimashindano ambapo mabeki sasa wanasema tunapambana kwa sababu ya point. Ndio nitamwangalia forward wangu yukoje.
au sio bwana? Lakini mara zote klabu zenye ukubwa kama wa Yanga hivi, Simba, hata ukienda Ulaya huko mchezaji akisajiliwa ni mara chache sana kuto kumwamini. Kwa hiyo umeonyesha kwamba huamini kabisa katika Fiston, yani unangoja acheze kwanza.
Nimezungumza hivi kwa maana kuna wachezaji wamekuja hapa, akina Pascal Ma walikuja hapa, walikuja kina nani, akina Ipe, wote tuliambiwa ni wachezaji wazuri walikotoka na nini, mwisho wa siku hapa mmoja amefanya vibaya. Kwa hiyo hata huyu pia tunasubiri muda, muda atazungumza.
Asante sana. Sasa Philip, pamoja na yote hayo ambayo tumeyazungumza hapa kupitia magazeti haya, kuna kitu ambacho pengine macho yangu binafsi labda nina shida, sijaiona habari hapa kuhusiana na Simba, kwa maana ile Visit Tanzania, mkataba ambao wameingia na Wizara ya Maliasili na Utalii ya Tanzania, kwamba ile jezi yao ya Simba ile ambayo wanakwenda kuitumia katika hatua amini katika group stage klabu bingwa Afrika kusomeka Visit Tanzania. Hakuna hii habari katika magazeti haya mawili ya siku ya leo, Mwanasport na Champions. Pengine sijui shida inaweza nikawa ni nini, mejadili hapo, hakuna katika ukurasa wa mbele ambapo tuhitajia pengine ingekuwa ni habari kubwa kabisa kwamba iko mbele, jambo kubwa, na pengine mjadala ambao umeendelea nao hapo unaweza ukawa na majibu na wahariri pengine wa magazeti ya leo wakawa na majibu zaidi kuhusiana na hiyo, kwa nini habari kama hiyo inakosekana katika gazeti kama hili. Vipi anko, mbona mnakimbia? Njoo tuzungumze bro. Siogope, mdau wa kabumbwe, washabiki wa mpira wala sio waoga, tunaamini hivyo. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Simba Sports Club.
Naona magazeti hapa, pengine tulitarajia hata tungeona Visit Simba. Anyway, sasa wewe unazungumziaje ile issue Visit Simba, mkataba ambao umeingia serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, kuingia mkataba kuwa na maandishi yanayosomeka Visit Tanzania katika jezi ya Simba hatua ya makundi klabu bingwa Afrika,
Hiyo issue kwa upande wangu mimi ni jambo kubwa sana walofanya klabu ya Simba, kwa sababu ile Visit Tanzania ni kuitangaza Tanzania kupitia watu wa nje, yani ina maana wamelenga kwa maana watu wa nje kuja kutalii ndani ya nchi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sababu Simba ina mechi 6, 3 nyumbani, 3 nje. Kwa hiyo inakuwa ni jambo kubwa sana, hatua kubwa. Watu pongeze klabu ya Simba na serikali kwa ujumla.
au sio? Bila shaka kama umekamilisha hivi, ni faida kwa taifa, faida kwa klabu na vitu kama hivyo. Pengine unahisi hii ikienda kwa timu nyingine zote, imeanza kwa Simba, inawezekana ikaenda na kwa timu nyingine, inaweza ikawa na tija zaidi kwa taifa, ukiachia Simba tu peke yake zikawa timu nyingi.
Ya, itakuwa na tija kwa sababu watalii wanakuwa naona ile kitu. Akiona Visit Tanzania anakuwa anaona, anatamani Tanzania ina nini, ngoja niende nikaangalie katika utalii wa nchi yao ilivyo. Na Tanzania kiukweli inasifika, tuna vitu vingi hapa, tuna Serengeti pale, si tuna nini. Kwa anapokuja wale kuingia hapa kuangalia mambo ya utalii, taifa inapata pato kupitia wao.
Mtazamaji wa kurasa za mwisho Azam TV hapa, nikukumbushe tu ukiwa na mimi Gwelgano Richard Mwakalobo. Pengine unajiuliza jamaa mbona anazungumza tu hatujamfahamu. Hapa niko Buguruni Rozana, na nikisoma kibao pale wameandika Rozana Flat, kwa maana ya kwamba haka kaeneo wenye kaeneo kao ni Rozana Flat. Na nikamilishe tu kwa kuambia kwamba Simba Sports Club baadaye watakuwa na mdahalo, watakuwa wakizungumza na waandishi wa habari, wana jambo lao katika hoteli ya Serena. Na kule atakuwepo mwenzangu Pasco Kabombe ambaye sasa hivi yuko kule tayari kusubiri nini kitajiri, mambo yatakaje pale. Kwa hiyo endelea kubaki katika matangazo ya Azam TV ili uweze kupata kile kitu ambacho Simba wanataka kukiwasilisha kwako. Bwana, mimi nikamilishe matangazo haya kutokea hapa Rozana. Katika ukurasa tulikuwa tukitazama magazeti hapa Buguruni Rozana. Nyuma ya kamera alikuwa ni Sheikh Hussein Idi. Nikutakie kila laheri na kurudisha kwa Philip Cyprian kwa mjadala zaidi katika kurasa za mwisho.
Asante, asante Mwakalobo akiwa anazungumzia kuhusiana na magazeti yalivyo, lakini ni anaelekea katika ule mkutano wa Simba mdahalo pamoja na press conference ya Simba kuelekea katika mapambano haya.
Mdahalo. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Unajua haya mambo ya Visit Tanzania yataibuka tena katika, kwa sababu jana ilikuwa Dodoma, leo inawezekana pia ikawa ina mwendelezo kwa sababu ya press conference na mambo mengi yakaulizwa, labda pa hata Tobi akaenda au Mkeenga akaenda akauliza zaidi kuhusiana na Visit Tanzania.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio. Tanzania.
Pale Mwakalobo alikuwa anazungumzia mambo ya Visit Tanzania na vilabu vingine vikiamua kufanya hivi yani kuna kubadilisha kaneno kamoja haina shida.
Ndio, ndio, ndio. Faida.
Ndio.
Visit Ngorongoro Crater, visit Mount Kilimanjaro, visit
Rangi ya jezi tutakuwa tunabadilisha maneno.
Lakini ukitazama target ya nadhani serikali ni kutaka waende nje zaidi. Sijui lakini yani waende nje zaidi.
Waende nani waende nje
Yani hiyo Visit Tanzania wajitangaze nje.
Wajitangaze nje ya nchi.
Lakini ukisema
Hasa kwa sababu Simba na mechi tatu nje na tatu ndani,
Lakini
yeah.
hapo Mkenge nikikusaidia ni kwamba unajua mbona hawajawapa hiyo nafasi Lipuli, hawajawapa hiyo nafasi Yanga, hawajawapa hiyo nafasi labda Dodoma Mji au Namungo, lakini wameangalia ukubwa pia wa klabu ya Simba na mashindano ambao wanashiriki na hatua ambayo wamefikia.
Ndio hicho. Au Namungo. Of course. Of course. Wapo.
Ndio.
Sio, unanielewa kwamba wamefika hatua hii ambapo Simba wataenda nje mara tatu nafikiri
Ndio.
lakini nafikiri hata
katika haya mashindano.
Mimi
Namungo wale kama vile wanastahili, yani ikiwa kama ni
No, Namungo
Of course
mpango
mpaka wako kwenye group stage.
anastahili, lakini bado kwa sababu gani? Kwa sababu nasema hivyo,
Namungo bado.
Wana mechi na Angola.
bado wana mechi nyingine ili kuingia hatua
na Agosti.
Makundi.
ya makundi.
Mimi nataka ni challenge kidogo. Nataka ni challenge. Timu ya taifa, Taifa Stars na Serengeti hapa mbele. Sio? Under 20 chini ya miaka 20 wanakuwa na mdhamini wale.
Ila wana hawavai kwenye mechi.
Ila mimi
Subiri kidogo, nataka ni challenge kidogo maana ili wazo ni
ninachofahamu hapo, kabla hujamaliza, ninachofahamu mimi timu za taifa ni ngumu sana kuwa na brand ya mdhamini.
mambo ya visit.
Yes, timu ya taifa.
Kwa nini?
Kwa sababu kwa mfano ukiondoa tu Visit Tanzania ambao ni serikali wenyewe, hakuna mdhamini. Hii nafikiri ni sera au kitu gani? Huwa timu za taifa zinaga
Hamna kitu kama hiko.
Mimi nakutolea mfano fau.
Wanaweza wakavaa.
Ukishafika mimi nitakutolea,
inategemea labda kwenye kiti za
Wanaweza.
Ngoja mmoja baada ya
mazoezi.
Haya sawa.
mwingine, mmoja baada ya mwingine.
Subiri, labda kwenye kiti za mazoezi.
Hizo hiyo ndio
Lakini jezi ya taifa, jezi ya taifa ambao wanaenda kwenye mashindano ya taifa, huwa mara nyingi hazinaga mdhamini. Kwamba brand umeiweka hapa, kwa mfano labda Azam unaiweka hapa. Sawa? Sijai kuona.
Kwa sababu gani hujaona unafikiri?
Yaani kwamba timu ya taifa haina mdhamini.
Hujanielewa kitu kimoja. Mdhamini anaweza akawepo.
anasema wanaweza wakawepo lakini kwenye kiti za mazoezi.
Nasema ile jezi, ile jezi ni bendera, ni bendera. Ile jezi ya timu ya taifa ni bendera. Kuweka pale ile mdhamini kwamba Azam amedhamini hapa, amewekwa hapa.
Main
Mimi sijawahi kuona binafsi. Sijui nitajie timu gani ambayo inamdhamini jezi ya timu ya taifa.
Mimi naanza kaungana na wewe. Ninachosema mimi ili wazo, umeona ili Visit Tanzania, si tuna timu za taifa zinaenda kushiriki michuano tofauti tofauti. Philip ametoka kuzungumza hapa. Tuna timu ya taifa ya vijana inaenda Mauritania huko. Si unaelewa? Unaweza kucheza mechi tatu labda za makundi au nne. Si kitu kibaya, tukabadilisha neno kama alivyosema. Tukatoa Tanzania, tukaweka Ngorongoro.
Si unanielewa pointi yangu?
Nakuelewa.
Tukatoa Ngorongoro, tukaweka Serengeti.
Serengeti.
Si unanielewa pointi yangu? Tuna timu ya taifa ya wanawake inafanya vizuri kuna tournament nyingi sana.
Nakuelewa.
Si unanielewa?
Yeah.
Tunatumia opportunity hiyo. Ni kulihamisha tu ili wazo kwenda kulibrand tu pale, tunatoa labda Ngorongoro, Serengeti nini, tukaangalia kivutio kingine, tukaweka kama branded timu ya
Lakini pia je, kwa mfano hao wa kimataifa kama CAF wanaruhusu?
Ndio.
Inawezekana wanaruhusu jina la nchi tu katika mashindano yao, hawaruhusu hizo za Ngorongoro na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio. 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 Sawa, si lazima
Kwa kuongezea, sorry tu kwa kuongezea.
Inawezekana, inawezekana.
Ukitazama hata hizo timu zetu zote kutoka kuanzia miaka 17 hadi senior team zina nyingi zina majina mbuga zetu, iko Serengeti, iko Ngorongoro.
Jina linakubalika
Serengeti haijakaa kwa ajili ya majina bro. Yaani kwa jina la timu au kwa jina la timu au kwa jina la
No, yani nasemea.
No,
timu au brand.
Jina la timu Serengeti Boys
Sio unaelewa?
anachoongea Mkenge,
anamaanisha.
Yaani
anachoongea Mkenge.
Zile ni AKA.
zile Abduli, zile ni AKA moja, lakini unapolitamka ni tofauti na linapokaa.
Zile ni AKA zile.
Mfano, unapata airtime ya dakika 90. Mkenge, wenzetu nchi zilizoendelea, umeona zile yale mabango ambayo wanapita yale katika uwanja yanazunguka.
Pembeni.
Very issue sana yale. Yaani mtu anaweza akalipia yale, ukisikia figa yake ambayo analipia bro, unaweza ukafanya usajili katika club, unaweza ukafanya usajili katika club zetu kubwa hapa.
Na sisi tuliwahi kulipia, nakumbuka ligi ya Marekani.
ligi ya Marekani.
Unasikia bro, yani package yake ni kubwa sana. Kwa hiyo unapopata airtime isiwe hapa. Wale nani Visit Rwanda, ile beji hapa tu ile Visit Rwanda.
Beji.
Bro, sio kitu kidogo. Tumeona wachezaji wa Arsenal na baadhi ya wachezaji, yani kitendo cha kukaa hapa tu Visit Rwanda.
Sasa hiyo si ndio klabu?
Ile nazungumzia tu. Sio lazima ikae hapa. Kama tunaweza kutaka hapa jina la timu ya taifa, si tukaweka hapa.
Inaweza kuwa beji tu.
Ndio nachosema, inawezekana kuna labda namna, labda CAF ama FIFA hawataki.
Mimi kwa
Yeah,
Wewe umeshaona wapi kwenye
kupromote nchi, kwa miti kuna
lakini Philip, ngoja ni interrupt kidogo. Kwenye hizi national team huwa kuna ule muda wa warm up. Huwa mashabiki wanakuwa tayari wako uwanjani.
Ndio.
Na unakumbuka hata ule mkataba nafikiri Tanzania na Sunderland,
warm up sawa.
Ndio.
Ndio maana mimi nimezungumzia kwamba
Ni nafasi, yani inaweza kuwa dakika 15, but if you use it well inakuwa na faida kubwa sana.
Kabisa, kabisa, kabisa. Hii ni wazo kubwa.
yes.
Ni wazo kubwa.
Kwa hiyo yani kama hivi kwenye warm up
Kwenye warm up sawa, kwenye warm up sawa.
Na mimi nilizungumzia kwenye
yani
Kwenye jezi ni
jezi za mazoezi.
Sawa.
namba na jina mgongoni.
Casual wear.
Hata
Hata hizo.
haikatazi.
casual hawakatazi.
Hizo mbona ni opportunity sasa ambazo unalihamisha tu kama Philip alivyosema. Tunatoka tu Tanzania.
Casual sawa, ile ya kutembea tembea na jezi
Yani
Hapo hamna shida.
zile sawa, inawezekana.
brand kubwa.
Hamna shida.
Wachezaji wanashuka kwenye bus pale, inaungana na wewe.
Alafu
Wachezaji wanafanya warm up.
mimi naamini waziri wetu wa maliasili na utalii Dr.
Ni mwanamichezo kweli kweli.
Ndumbaro ni mwanamichezo kweli kweli. Na tunamfahamu vizuri, binafsi mimi namfahamu vizuri, mwanamichezo wa kweli kweli.
Hata mimi namfahamu.
Haya mawazo ambayo yametoka hapa pengine atayachukua.
Hata mimi namfahamu.
Isiwe tu kwa Visit Tanzania kwa klabu ya Simba kama ambavyo umeongea wewe, hata kwenye casual ya timu zetu za taifa.
Ndio.
Hata kwa timu zote za ligi kuu ziwe na kitu chake.
Yes, inawezekana pia. Ila sio timu zetu, sio timu zote.
Kwani kuna shida gani kwa timu zote za Tanzania?
Sisi tunatangaza nje. Sasa hapa ndani tupo humu ndani.
Yeah.
Kuna watalii wanakuja ndani, mbona kuna watalii wa ndani wanaweza
Azam inaonyesha nje.
Hicho ndo nachotaka.
kuenda?
Mpaka amekuja ndani sasa Mpaka amekuja ndani hapa
Mpaka watalii wa ndani wapo. Usikariri kwamba watalii ni wa nje tu.
Kuna timu ya vijana
Hata wewe unaweza kuwa mtalii ukaona mtu amevaa Mikumi ukaenda Mikumi.
Ligi ya Tanzania inaonekana nje ya mipaka.
basi.
Jamani, niseme shukrani kwa leo, shukrani sana.
Hivi rangi tukiwa tunaandika tutabadilisha labda maneno ya visit
Rangi
Rangi yake ni kwamba hiyo nyekundu au kijani au?
tutabadilisha au nyekundu.
Itakuwa njano.
tunaweka orange.
Nimemuuliza.
Jamani, asante sana kwa siku ya leo. Nikumbushe tu hapo baadaye kuna tunajaribu kuangalia tunaweza tukaenda live kuhusiana na mkutano wa Simba punde tu, pamoja na mdahalo wa Simba kuhusiana na wagombea ambao kesho ni uchaguzi.
Ndio, ndio.
Alafu kuna mechi ya under 20 itakujia saa 10. Alikadhalika kuna mechi ya kirafiki ya Yanga na Africa Sports. Tuangalie kama kina Fiston wataendelea kuweka hat-trick zao pamoja na assist kwa wafungaji.
Ndio. Ndio.
Pia Carlinhos nafikiri atakuwa amerudi.
Carlinhos,
Kwa hiyo wasikose, kuna Bundesliga sana leo hii pamoja na EPL Aston Villa na Arsenal.
Ya kutosha. Arsenal, ndio.
Nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vinavyoendelea, lakini kesho Jumapili ni siku mahususi katika channel ya Azam Sports 1 kuhusiana na mchezo kati ya Simba na Azam.
Ndio. Simba Azam.
Kwa hiyo usikae mbali kuweza kufuatilia nini ambacho Kinaendelea katika chaneli hiyo. Siku njema.